Kama wewe ni mfanyakazi. Sasa tunaposema mfanyakazi, mtu anaweza akasema kwamba yule ambaye ameajiriwa, lakini kama unafanya kazi yoyote, wewe ni mfanyakazi, kwa sababu kuna tofauti ya kazi na ajira. Na mara nyingi tunaposema mfanyakazi tunamaanisha yule ambaye yuko kwenye ajira. Na kuna hivyo vitu viwili, kazi na ajira. Tunasikia watu wanasema hamna kazi sasa hivi, hakuna kazi. Kazi zipo nyingi, lakini ajira rasmi ziko chache sana. Sasa wewe ambaye unajua kabisa kwamba ajira ziko chache, unatakiwa uelewe kwamba kazi zipo nyingi. Kwa hiyo kuna uwanja mpana sana wa wewe kufanya chochote unachoweza kufanya. Kazi ni pale ambapo unatatua changamoto iliyopo kwenye jamii bila mfumo rasmi. Kwa hiyo nikienda kufagia sehemu, sijaajiriwa na yule mwenye nyumba au kwenye duka fulani, nikafagia pale akanilipa shilingi 1000, hajanipa mkataba wowote, hiyo sio ajira. Hapo nimefanya kazi. So hakikisha kwamba unalenga kufanya kazi, sio kulenga kupata ajira, kwa sababu utakapopata ajira, this is the secret. Hii ndio siri ambayo unataka leo kwenye video hii uichukue. Ukilenga kwenye ajira, if you focus on employment, ukilenga kwenye ajira, maana yake umejifunga kwa mteja mmoja tu ambaye ndio atakuwa bosi wako au atakuwa mwajiri wako, mteja huyu mmoja. Lakini ukifocus kwenye kazi, maana yake una multiple clients, una wateja wengi ambao unaweza ukawahudumia. Na kumbuka kwamba wote ambao wamefanikiwa wanahudumia watu wengi, hawahudumii mtu mmoja, wanahudumia watu wengi, wafanyabiashara, viwanda. Lakini wale wote ambao wamejifungia kwenye client moja ambaye ni mwajiri wao, unakuta mafanikio yao ni machache sana. Naamini kabisa umechukua hiyo siri ya kazi na ajira. Kwenye kazi unaweza ukapata clients wengi, unaweza ukapata wateja wengi. Kwenye ajira utakuwa na mteja mmoja, akiamua kukuzingua anakuzingua, akiamua kuchelewesha mshahara atakuchelewesha, akiamua kwamba siku ya leo unaacha, unaenda na staff siku hiyo hiyo. Lakini nikiwa kwenye kazi, nikiwa na wateja 10, huyu mteja akinizingua na option ya mteja mwingine, na bado kuna wengine wengi. Focus on work, not employment. And as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.